Yes, mambo vipi? Hope uko poa kabisa na mambo yanakwenda fresh. Mechi ikiwa imeweza kumalizika, mechi kali kabisa ambayo ilikuwa inaikutanisha Azam FC ambayo ilikuwa ipo nyumbani na mgeni alikuwa ni Yanga, na mechi imeweza kumalizika hivi punde kwa matokeo ambayo yanapeleka simanzi tena Jangwani baada ya goli la kujifunga la kwake Ali Mtoni dakika ya 25, goli ambalo limeisikitisha sana na kuweza kuwafurahisha pia watu wa Azam FC. Lakini pia red card ya kwake Ali Mtoni huyu huyu ambaye ameweza kupewa kadi nyekundu na kupata pigo kwa beki wake huyo Ali Mtoni kutolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kucheza rafu ya makusudi dakika ya 80. Matokeo ni hayo, pointi tatu za muhimu kabisa zimeenda kwa timu ya Azam FC na pointi tatu hivyo wamezikosa timu ya Yanga. Kwa hiyo wanaendelea kushikilia nafasi ya mbali kutokana na pointi zao kuwa hazitoshelezi, lakini all in all, red card umeweza kuiona, lakini pia goli nimekuwekea hapo uweze kuliona jinsi ambavyo ilikuwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu, kwa sababu tunahakikisha tunakupatia kile unachostahili na ni ndani ya muda mwafaka kabisa. Hii ni Msela TV, niseme karibu na asante.